Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa kitengo cha leseni COSOZA Muumini Mwinyi Mzee katika mkutano wa viongozi wa wasanii na wabunifu wa mkoa wa Kaskazini Unguja wa kujadili umuhimu wa kusajili kazi za wasanii. Amesema kazi ya msanii ikisajiliwa itaweza kusimamiwa na msanii kupata haki zake ikiwa kazi hiyo itatumika ndani au nje ya nchi.
Kwa hiyo baada ya mapinduzi ndo ikaanzishwa sasa sheria ya hakimiliki ili kusimamia kazi za wasanii wa nchini kwetu pamoja na nchi nyingine. Sisi tupo tunasimamia kazi zenu nyinyi za nje na ndani. Manake wasanii wetu wa ndani ndo nyinyi tunawasimamia ikiwa kazi zenu zitatumika hapa ndani na ikiwa kazi zenu zitatumika nje.
Afisa usajili wa kumbukumbu kutoka COSOZA ndugu Idi Makame Simai na mwanasheria kutoka COSOZA Mwanaisha Mrisho Mwinyi wamesema usajili huo ni muhimu kwa vile ni mkombozi kwa wasanii hao.
Haki ya kurudufu. Umetengeneza kazi yako moja, nataka ziwe nyingi ili uziuze, si ndio? Kwa ile haki ya kurudufu anayo nani? Anayomiliki pekee wa kazi ya sanaa.
Kuna copyright na kuna related rights. Copyright ni haki ambayo anakuwa nayo mtunzi na, lakini kama nyinyi waimbaji, wanoeti au watu wa filamu, wachezaji, mfano kama watu wa muziki, wanodansi, wale wote tunaweka kwenye kundi la related right, kwa sababu kuna vipengele viwili, copyright na related right. Haki yako wewe mshiriki wa kazi. Kwa hiyo wewe mshiriki wa kazi una ulinzi vile vile, na ndio huu mkataba wa kimataifa Rome Convention umekuja kukutambua wewe.
Mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Wilaya Kaskazini Unguja Hafiz Saleh amesema mkutano huo umewasaidia kufahamu njia za kuimarisha sanaa zao ili ziwe sehemu ya ajira katika maisha yao.
Kwa upande wa COSOZA wametupa elimu kubwa ambayo watu wengi, niseme la ukweli, kwamba walikuwa hawaifahamu.
Kwa habari za michezo na burudani ni Shadia Mohamed, ZBC.